Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, mwigizaji Wema Sepetu kutoka Bongo TZ ni mmoja wa wanawake maarufu sana nchini Tanzania, na hajulikani kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza pekee, bali anajulikana kama mwanamke aliyekuwa mpenzi wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Wengi wanasema Wema Sepetu ndiye aliyefanya nyota ya Diamond Platnumz ianze kung'aa kutoka siku ya kwanza, kitu ambacho kinaweza kuwa kweli kulingana na mashabiki wengi aliokuwa nao Wema Sepetu kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Kipindi hicho nyota ya Wema Sepetu iling'aa kweli kweli, ingawa kitu watu wasichokijua ni kwamba kabla ya Diamond Platnumz, Wema alitoka kimapenzi na star wa Bongo Movie aliyejulikana kama Steven Kanumba, aliyekuwa gwiji wa filamu za Kitanzania. Na wanasema Kanumba hakuwa mzuri kuigiza pekee, bali alikuwa mwenye sura ya mvuto hasa kwa watoto wa kike. Kanumba aliingia kwenye sanaa ya uigizaji ila hakukaa sana baada ya maisha yake kukatizwa ghafla na kifo kilichojaa sarakasi nyingi ambazo ni story for another day. Ila miaka 14 baadaye Wema Sepetu bado anamkumbuka aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, na alifanya hivyo kwa kushare picha zake za zamani akiwa na mpenzi wake huyo wa kipindi hicho. Anyway, mtaniruhusu nimtambulishe tena mwigizaji huyu kwenu nyote. Wema Sepetu aliingia kwenye East Africa Hall of Fame mwaka 2006 baada ya kutangazwa kuwa Miss Tanzania atakaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye Miss World Competition mwaka 2006. Mrembo huyu aliyekuwa na sura changa na ya kupendeza, picha zake zilisambaa mitandaoni kama Facebook, huku zikiwavutia watayarishaji filamu tofauti tofauti Tanzania, na baadaye akajikuta ameanza safari yake ya uigizaji filamu ambayo ilikuwa yenye mafanikio sana miaka kadhaa baadaye, kabla ya kuporomoka kwake baada ya kuachana na mpenzi wake wa kipindi hicho Diamond Platnumz, ambaye pia ni story for another day. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu.